Kama ombi lako mbele za Mungu sio kutimiza mapenzi ya Mungu, usitegemee Mungu kuja kusapoti kwenye mambo yako mwenyewe binafsi. Kama maombi yako mbele za Mungu hayalengi kutimiza mapenzi ya Mungu duniani, usimtegemee Mungu kuja kusaidia kwenye maombi yako yanayotimiza mahitaji yako binafsi. Na mbele za Mungu tunayo maombi mengi ya mahitaji kuliko maombi ya mapenzi ya Mungu kwetu. Kusamehe watu waliokosea ni sehemu inayokamilisha maombi yako. Kuna watu ni wepesi sana kushikilia watu. Amekosea mtu fulani, unashindwa kumsamehe, lakini wakati huo unapeleka maombi mbele za Mungu ili Mungu akujibu. Anaweza kama amekosea mtu muhimu sana kwenye maisha yako au mtu wa kawaida, lakini bila kutaka, kabla hujapeleka maombi yako mbele za Mungu, jambo la kwanza utangaze msamaha. Kwenye sala yako naambia Mungu, tusamehe sisi makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe walio. Kama kuna mtu hujamsamehe na unaomba hii sala, utusamehe makosa yetu au nisamehe makosa yangu. Mungu anaangalia kwanza kabla sijakusamehe wewe, fulani umemsamehe. Hiyo sala haimhusu nani? Yesu. Yesu amefundisha wanafunzi wake, anasema hivi, utusamehe sisi makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe walio. Swali, je, wakati unamwambia Mungu nisamehe makosa yangu, Mungu kama hajakusamehe anaangalia profile ya kwako, anaangalia maisha yako wewe. Hamna mtu ambaye una jambo naye moyoni, kwa sababu wote hapa, wote tukiingia kwenye moyo kila mmoja, ile kindaki ndaki tukichunguza, kuna mtu tu uongee naye, na kama unaongea naye unaongea naye kinafiki. Yaani kuna mtu tu, kuna mtu mnaweza kama mna ugomvi wowote, lakini kuna mtu tu simsamehe. Au unaweza ukakaa naye ukapiga naye story, lakini uko ndani kabisa, uko ndani, sio ndani juu juu, ndani. Lakini unasema hivi ni mbaya wangu. Kama hujamwambia Mungu akusamehe wewe, je, umeshindwaje kumsamehe huyo? Kwa sababu anataka ili akusamehe wewe ya kwako, msamehe kwanza na yule. Kwa maombi yetu mengine hayajibiwi kwa sababu gani? Hatusamehi watu makosa. Na kumsamehe makosa sio kumwambia nimekusamehe, ni kumtoa moyoni, kumwachilia. Hata ukimwona hivi usione ubaya wake. Kuna watu leo akiona watu tu hivi anachoona ni ubaya wake, aliye kumfanyaga ubaya fulani. Yaani akitokea mbele yako unaona ule ubaya tu. Ukimsamehe maana yake ule ubaya wote unaondoka, usione tena. Kuna watu hivi ninavyoongea wanawachukia kwenye maisha yao watu ambao walishakuwa mabosi wao. Kuna watu wanachukia watu ambao walishakuwa wapenzi wao. Simsamehe tangu naongezea na tusi juu. Simsamehe, yani wewe ni mbwa. Hebu fikiria mtu ambaye hujamuumba wewe, Mungu ndo amemuumba. Unafikia hatua ya kumuita mbwa. Simsamehe, yule ni mbwa. Ni mbwa, mbona habweki? Mbona hafugwi? Mbona ana familia? Mbona ana maisha yake anaendesha? Kwa nini tunafanya yote? Kwa sababu hatujui maana ya kufanyaje ya kusamehe. Mtu amekuzalisha, bahati nzuri, bahati mbaya, una mtoto wako, una mtu naye safi, ni jambo jema la baraka. Mapenzi yamefika mwisho, ameondoka na maisha yake, umeondoka na maisha yako, yeye ameshakusamehe. Usijione kama labda eti kwa sababu ni mwanaume labda hajawahi kukosea, hujawahi kumkosea. Pengine pengine akuacha umemkosea bila wewe kujua. Sasa kwa bahati mbaya mmeachana, sasa ana maisha yake na maisha yako. Kwa nini ukisikia habari nzuri kuhusu yeye unaumia? Yaani ukisikia ameoa unaumia. Sasa unaumia nini? Kinachokuumiza ni nini? Mmeshaachana tayari. Ameoa, anaishi maisha yake, ana furaha zake. Wewe umezaa naye tu mtoto. Mtoto unaye, ni mzima, hajafa, yupo. Hata kama amekufa sawa, vyote vile. Kinachokufanya uumie yeye kuendelea ni nini? Mlikuwa mmefunganishwa na nini? Kwamba hiki kitu mbona kimetuachanisha, kimeenda na sehemu yangu. Yaani kwamba tulikuwa tumekufunga hapa kwenye kujivuta katoka na kipande. Kwa hiyo anapokuwa na yule kule, unaangalia hapa unaona kuna gap. Amekuacha kama ulivyo, hajakubandua chochote. Lakini kumsamehe inakuwa ni kero, unaona ni shida. Yaani uko hapa umeokoka, unaona mbinguni, lakini furaha yako ni kusikia ex wako anapitia mabaya tu. Yaani ukisikia amegongwa na gari, bora, hajafa, bora. Ukisikia ameachishwa kazi, yeye afadhali atakoma. Lakini ukija huku, Bwana, unisamehe makosa yangu. Wewe umeshindwa kumsamehe jirani yako unayemuona. Mimi ambaye hata hujaniona kwa macho, unaamini tu nipo, unataka kumsamehe kivipi? Amenichezea sana, amekuchezea, amechezeana. Kwa nini hujamchezea? Umemchezea muda wake mpaka amekuacha, sio mwehu. Kuna vitu, kuna standards zake hujakidhi. Hata kama za kijinga, labda alikuwa anapenda ulewe, wewe ulewe sasa kama kukuacha. Sasa kwake hicho kitu cha muhimu, kwako sio cha muhimu. Kwa jifunze kusamehe watu. Kuna watu hamtafanikiwa kwenye maisha yenu kwa sababu kuna watu mnashikilia kwenye mioyo. Umemshikilia tu mtu hapo, yuko tu hapo.
Yaani na wafungwa wenu umewafunga. Yaani kwenye moyo wako na wafungwa wako watatu. Na kuna mtu unawajulia hali wanaendeleaje. Una wafungwa wako, unaamua tu nitatangaza msamaha mwakani. Kwa kuna mmoja tu kwanza leo nimemsamehe yule. Maana yake alikuwa nani? Mfungwa wako. Kuna watu kwenye simu zenu na watu mnablock. Kama wako 10, hao ni wafungwa wenu. Kwa hiyo nenda kwenye simu yako, angalia wafungwa wako, wajulie hali. Wafungwa wangu nao wangapi hapa kwenye simu yangu? Na wafungwa wangu 10 wako hapa. Ni wafungwa. Uliza kwa nini nimekublock? Labda tu nikwambia nikopeshe 10,000, ulikuwa una shida na kwenye huna hela. Ukaona huyu ananichezea mimi sasa anamkopea, anamkopa. Ngadu mfungwa. Mteki kifungoni. Anakosa gani? Mwingine alikutongoza tena mambo na kupenda. Kumbe wakati kwenye penzi la moto moto, ukamwona wewe ni kero hafai, mamblock. Leo hii, Bwana, nipe mume. Mume umemfungia. Unaomba Mungu akupe mume. Nenda kwenye simu yako unblock watu. Umemblock mtu mchumba wako unahangaika, Bwana, nipe mume. Mume umemblock, mume ni mfungwa wako. Toa watu kwenye block list. Una watu mnablock watu. Ni wasumbufu sasa. Kwani lazima upokee simu? Akiita, ikiita hapo hujapokea kuna shida gani? Bwana, kazi ya simu si ili upigiwe. Anapiga hujapenda, iache iite. Akipiga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, anaona apokea ataacha. Sasa wewe ngatu umeblock. Siku ana deal la hela sasa. Anakutafuta. Wewe uko hapa, Bwana, senza miujiza, fungua milango ya fedha Bwana. Unatoka na fungua milango ya fedha. Milango ya fedha umeiblock. Samehe watu makosa yao, samehe. Kuna mtu amekukosea, hata kama ni nani, hata kama alishakuwa mkeo mkaachana, mumeo mkaachana, hata kama mlisha kuishi nyumba moja, pika pakua, mmeachana, sio adui. Si ana maisha yake, wewe una maisha yako. Kama nimwambia nimekusamehe ukamtoa moyoni, unapungukiwa nini wewe? Pua inakuwa ndogo kama ya kwako. Shida ni nini? Simsamehe mtu, umeshaendelea. Simsamehe yule, mimi simsamehe. Mtu ni watoto wake. Unamkataza kuona watoto wake. Mmegombana wewe na yeye, sio watoto. Acha wale watoto wake. Wewe ni baba, una watoto wako sehemu huko, wahudumie, hudumia watoto. Nyie mnaotazama huko, mna watoto wa watu umewazalisha, hamwahudumii. Hudumieni watoto wa watu. Ruhusu na nyie wadada, ruhusuni baba zao waje waone watoto. Kama hamwezi kuwapeleka watoto, basi waje wawatembelee watoto. Oh, hahudumii, atahudumiaje mtu ambaye hamuoni? Utusamee leo nini? Makosa yetu. Wewe mbona umeshindwa kumsamehe yule? Mbona umeshindwa? Tunapokaa na mabifu, nimekusamehe. Good. Piga mwingine. Kama hahitaji kumwambia kwamba nimekusamehe, mtoe kwenye blacklist, mwache endelee kuishi huru. Acha kuweka watu wafungwa mioyoni mwako, wasamehe watu makosa yao. Kuwa mtu wa kusamehe, achilia moyo wako mweupe namna hii. Bwana angehesabu makosa yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele zake? Mtumishi wa Mungu, tano kwa ni block. Wewe achana hao walio kublock. Wewe unblock wale wa block wewe. Wale kublock wenyewe watajua wenyewe. Fungulia watu kwenye kifungo chao cha ufungwa kwenye moyo wako. Mtumishi hujui. Yule baba alivyonikera, yule baba amekukera haya kumshikilia nani anayeumia? Ni wewe au ni yeye? Yaani yuko tu hapa. Ukiomba yuko hapa. Ukiomba yuko hapa. Yaani unambeba mtu anaenjoy, hatembei, umembeba kwenye moyo wako. Samehe watu makosa yao. Sema amen. Jambo la mwisho kwenye kipindi cha maombi Mungu anayajibu. Jambo la mwisho, kuwa na hoja zenye maana mbele za Mungu. Kuwa na hoja zenye maana mbele za Mungu. Kila maombi unayopeleka mbele za Mungu yakikosa hoja za msingi, hayo maombi Mungu hajibu. Kila maombi ambayo hayana hoja, hoja ni nini? Mpango madhubuti, yani uzito wa Mungu hajibu. Pendo, piga magoti kuomba, peleka ombi lenye nguvu. Usimwambie Mungu naomba kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba Mungu hawezi kukupa, yani amekupa akili. Akili yako ndio itafute kodi ya nyumba. Mungu anabariki kazi za mikono yako ili kodi ya nyumba ije. Kodi ya nyumba sio hoja yenye nguvu mbele za Mungu. Mwambie Mungu hoja za maana. Mfano Mungu, mwambie Mungu naomba nipe hela kwa ajili ya biashara, ni support kazi yako. Hiyo ni hoja yenye nguvu kwa sababu inagusa nini? Mapenzi yake. Na hapo ushamwambia kabisa kwamba ni support kazi yako. Sasa Mungu anaangalia kwenye sadaka yako ndogo ndogo una support. Mimi babangu aliniambia kitu kimoja cha ajabu sana kikakaa kwenye akili yangu. Aliniambia Dennis. Wakati ananiambia sikumuelewa, nilimuelewa baadaye. Akaniambia Dennis, ni jambo la ajabu mbele za Mungu kuwa na pesa kwenye account kama benki au kwenye simu yako kama akiba. Wakati muda huu kanisani kwako unaposali wewe, unapolishwa kiroho, unahitaji mic. Akaambia ni dharau ya kutosha kwa Mungu wako kwamba Mungu, sikuamini kwenye kesho yangu, ndio maana naweka akiba. Kwa Mungu unaweza kunisahau, lakini kanisaidia. Kwa hiyo Kiungwana kanisani kwako unakosali, sio hajaniambia nikiwa mchungaji kwamba labda nanunua kwa ajili yangu natumia mimi. Nakulishwa mimi. Akaniambia kiungwana, una akiba kwenye benki, alafu kwenye kanisa lako unakosali maiki zina shida, wanahitaji si umeme, chukua ile fedha mpe Mungu. Hiyo ni ishara kwamba Mungu, sitegemee akiba yangu, nakutegemea wewe. Kwa hiyo nikiacha akiba, je, ni vibaya kukaa na akiba benki? Sio vibaya, sio tatizo hata kidogo, sio shida. Lakini mpaka unakaa na akiba benki, hakikisha kuna wajibu wako umeutengeneza wapi? Kwenye madhabahu. Kama kwenye simu yako ni 20,000, lakini unajua kabisa kuna shida pale inatatuliwa shilingi 3,000 na hutoi 3,000, Mungu maana yake unamwambia Mungu, Mungu na wasiwasi na wewe. Hii 20,000 yangu hii ni akiba yangu. Kesho unaweza usinisaidie wewe Mungu, kasaidie. Sikwambia hayo kwa fedha yako ulete kwangu. Nakwambia unufaike wewe uelewe kwamba kuna hatua Mungu hawezi kupeleka kwenye ukuaji kama hujamuonyesha heshima yako kwenye vitu vidogo vilivyokupatia. Yaani Mungu hawezi kukupeleka kwenye mamilioni kama 50,000 ameshindwa kuona moyo wako kwake, ni ngumu. Kwa hiyo Mungu anakuweka kwenye biashara kubwa, kwenye mapato makubwa, kwenye kidogo ulichonacho, umefanya nini mbele za Mungu? Leo Jumapili, baada ya ibada hii kuna watu tutaenda kula kitimoto, najua. Baada ya ibada hii kuna watu tutaenda kukaa sehemu tunywe soda za baridi safi. Kuna watu tutakaa tutapika pilau, tutakula, tutapika wali nyama, wali maini, wali nini, tutakaa tutakula safi, jambo jema. Lakini kabla tujafanya haya tujiulize, je, Mungu mbinguni nilichompatia kinafurahisha? Ukiona kinamfurahisha Mungu, maana yake jaza tumbo lako, lakini minyoo inakutafuta taratibu. Sema amen. Sema amen. Ni muhimu kuheshimu kazi ya Mungu. Kwa nini? Kwa fedha zetu sisi wenyewe. Sehemu ambapo fedha zetu hazihitajiki, inahitajika nguvu, onyesha nguvu. Na bahati nzuri kwa ukijua hivi, hakuna kazi ya Mungu duniani kokote itakayosimama eti kwa sababu wewe hujawajibika. Haipo. Yaani kwamba wewe usiposimama, ni wewe tu umeshindwa kusimama, lakini kazi ya Mungu itafanyaje? Itaenda. Mungu alivyo yuko hivi, sehemu akitoka mtu, Mungu mbinguni anajua kuna mtu ametoka, Mungu analeta mtu. Ndio kanuni ya Mungu. Fuatilia sio hapa tu, fuatilia kwingine kokote unakujua wewe. Sehemu yote mtu analegalega, Mungu anamtoa yule mtu, anaweka mwingine. Akilegalega anamtoa mtu, anaweka mwingine. Kwa hiyo hakuna kazi ya Mungu itakayosimama eti kwa sababu hujasupport, haipo, itaenda. Ila tu wewe umeshindwa kujenga sehemu yako. Amen. Peleka maombi yenye nguvu. Maombi yako yenye nguvu yasiwe baba naomba 20,000, baba naomba 10,000. No, peleka maombi ambayo kweli Mungu akiangalia, Baba Mungu anasema kwenye mfumo wangu hiki hapa kinamfaa, anakileta kwako. Hiki hapa kinamfaa, analeta kwako. Kuna vitu Mungu anatupatia kama majaribu, ni muhimu sana. Anaweza kupatia rafiki akawa jaribu lako, fedha ikawa jaribu lako, kazi ikawa jaribu lako, chochote, hatua ya kimaendeleo ikawa jaribu lako. Umepiga hatua fulani, hapo hapo Mungu anakupima, una uwezo wa kunipenda kwenye hatua hii. Kwa mfano, Mungu Baba, naomba unipe mume safi. Mungu anakupa mchumba huyo hapa. Alafu mchumba anakuambia Jumatatu mpaka Ijumaa unakuwa busy na kazini, si ndio? Jumamosi unafua nguo zako na kila kitu. Jumapili shinda na mimi nyumbani. Uje nyumbani kwangu. Haya, ni mchumba umemwomba Mungu akupatie. Mungu amekupatia mchumba huyo hapa sasa. Mchumba anakuambiaje? Kwa sababu Jumatatu mpaka Ijumaa unakuwa kazini, hamna shida. Jumamosi fua nguo zako, jiandae kwa ajili ya kazini Jumatatu, hamna shida. Jumapili hakuna kwenda kanisani, njoo nyumbani kwangu, ushinde na mimi, unifanyie na mimi usafi. Ni mchumba umemwomba kwa nani? Kwa Mungu. Mchumba huyo hapa sasa, na moyo wako wote umeingia wewe na wigi lako na kila kitu chako huko ndani. Kwa hiyo baba wa watu, Jumapili nakuhitaji kanisani, anakuhitaji kwake. Anapiga mahesabu kanisani atakiwa. Jeff naye huku anamtaka. Niende kwa Jeff, niende kanisani. Kwa kuwa Mungu hatashuka kwambie wewe mbona kanisani? Anasema baba Mungu hatashuka kuniuliza. Ila mbona hujaje? Ataniacha. Mungu baki. Tunaona Jumapili ijayo. Kwa Jeff. Jeff umemwombea wapi? Kanisani. Aliyekupa ni nani? Ni Mungu. Kwa Jeff huyo huyo Mungu anaruhusu jaribu lako la kujilia hapo cha. Kumbuka Mungu ajaribu mtu, tamaa zetu ndio zinatufanya tujaribiwe. Tamaa yako kutaka mume inakuletea jaribu ile hapa. Jumapili usiende kanisani. Na umempenda sasa. Hatukuoni huko. Kama haitoshi, Mungu amekupa, Mungu naomba unipe kazi. Kazi hii hapa. Sharti la kwanza la kazini, unaingia kazini kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Au unaingia kazini kuanzia Jumatatu mpaka siku unapumzika siku moja ya Alhamisi. Unashindwa kwenda kazini Jumapili kwa sababu gani? Sharti la kazi Jumapili nataka kazini. Lakini kazi inakupa nani? Mungu. Sasa jaribu hilo hapo, unafanyaje? Ni mtu mwenye akili pekee atakayemwendea bosi amwambie bosi, Mimi Jumapili huwa nasali. Ila Alhamisi yangu mimi naomba nisipumzike, nifanye kazi ili Jumapili niende kanisani. Lakini washirika tulionao, Bwana Mungu mwenyewe ajua, Bwana mwenyewe Mungu unaweza ukazumu ukaona bosi ndio ametaka iwe hivi Bwana. Mungu anasema aha, ni kazi. Haya, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne unapata. Mungu anakuachia kazi mapema ili uweze kufurahia mshahara. Na mshahara sio huu bwana. Nashangaa tu ghafla pa tunapoza kufanya kazi. Miongoni mwanao punguzwa na wewe umo. Ndio Jumapili saa 3 uko hapa. Bwana, nikumbuke tena Bwana nipe kazi. Mungu anasema nalikupaga kazi wewe. Kwenye kazi ikatakiwa siku hii moja ya kwangu uwape. Alafu siku ambayo mimi siitumii ubaki. Ulifanya jitihada gani? Ulienda kuwaomba kwamba utumike siku ya Alhamisi, siku ya Jumapili kanisani? Hapana Bwana nisamehe. Mungu anakuambia nimekusamehe, ila kaa benchi miaka hii miwili. Hebu niambie, unakaa benchi miaka miwili, wenzako wote wanaombewa wanapata kazi, wenzako wote wanaenda wanatafuta kazi wanapata, wewe upate. Kisa nini? Ulishindwa kama mimi kwenye siku hii